Mtazamaji na msikilizaji katika kipindi chako pendwa cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini nitakuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji UPH katika idara ya uhariri. Kumbuka ya kwamba tupo katika somo la tano juma hili, ambapo somo hili linasema ya kwamba kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Lakini kabla hatujasonga sana, ni kuombe Mchungaji Musa Mika uweze kutupatia ombi la ufunguzi, alafu kisha twende katika kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Karibu Mchungaji Mika.
Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakutukuza kwa ajili ya ukuu na wema wako. Tunakushukuru Baba kutupatia fursa nyingine tena ya kujadili neno lako. Twakualika kwamba umbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji, na Roho wako akatamalaki, ukatuongoze katika mjadala wote, ili mjadala wa leo ukawe baraka katika kutufanya tuone uzuri wako, tukuchague, tukutumikie, tuandaliwe kwa umilele katika jina la Yesu, amina.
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 Asante sana Mchungaji Mika kwa kuweza kutupatia ombi la ufunguzi. Mchungaji Tuvako pia karibu katika mjadala wetu wa siku hii, katika juma hili pia.
Amina. Amina.
Basi twende moja kwa moja katika somo letu la tano, kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Mchungaji Tuvako, je, mada yetu katika juma hili inazungumzia uimbaji kweli au inazungumzia nini hasa? Ni kweli uimbaji huu kama wimbo uliotupatia vipindi kadhaa vilivyopita au unamaanisha nini? Karibu Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, na somo letu kwa kweli lina mguso ambao kwa haraka tu unaweza ukadhani ni swala hasa la kuhusu uimbaji halisia.
Ndio. Ndio.
Lakini ni pendekeze yafuatayo katika kuanzisha kile ambacho ni mjadala wetu wa leo. Somo letu linasema kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni, na fungu la kukariri ni Zaburi ya 137 aya ya 4 ambayo inasema tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni.
Ndio.
Ni swali. Na hivyo kama ambavyo umeuliza, na nijibu swali hilo kwanza kwa kwenda moja kwa moja kwenye Zaburi ya 137. Katika kuitazama Zaburi 137, mafungu machache tu, aya ya kwanza hadi ya 4, tunapata muktadha wa hii hoja inayokuja kama kichwa cha mjadala wetu wa juma hili. Zaburi 137 kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji inasema: kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Kwa lugha rahisi, mwenyekiti, mjadala unaoonekana kwenye Zaburi ya 137 kwanza unaeleza mazingira yaliyokuwepo, na yanaonekana kabisa ni kwamba Zaburi hii 137 iliandikwa kulingana na muktadha wa utekwa uliofanywa kwa Israeli miaka 605 kabla ya Kristo, wakapelekwa Babeli. Na hivyo muktadha uko hivi: wanapofika katika maeneo haya, wanaowatesa, waliowateka wanawakebehi. Hii sio lugha iliyochanya sana, sio ujumbe uliokuwa wa kusisimua wanapoambiwa hebu tuimbieni sasa baadhi ya nyimbo za Sayuni, kulingana na ile aya ya 3. Ndipo aya ya 4 inapodhihirisha jinsi huzuni yao ilivyokuwa kubwa, wanasema tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Na hivyo ni jibu la swali au la ombi ambalo lilikuwa la kejeli, lakini linakuja kwa mkao wa swali. Sasa ninapoendelea na hoja ulioiweka mezani, mwenyekiti, somo letu halizungumzii uimbaji, lakini linawekwa katika mkao wa Zaburi 137 kwa sababu linazungumzia somo letu juu ya zaburi zinazodhihirisha namna katika dunia iliyoharibika mazingira yanavyozidi kuwa magumu kutokana na dhambi.
Na dhambi inavyozidi kuongezeka inakuwa kama vile dunia imepotoka kiasi ambacho inakuwa ngeni kwa watu wa Mungu. Na hivyo tutakachokijadili leo na katika muktadha wa somo letu la juma hili ni namna ambavyo ungeweza kutumia maneno yafuatayo, mwenyekiti: nitaishije maisha ya imani katika dunia ya dhambi? Nitaishije kwa imani kwenye dunia yenye mateso?
Ndio.
Hivyo mjadala wetu unaenda katika mkao huo kulingana na mwongozo wetu ya jinsi ambavyo kwa kweli wimbo katika nchi ya ugeni inamaanisha mazingira ya dhambi ambayo yanasababisha uzito, ugumu kwa watu wa Mungu kumshuhudia Mungu katika mazingira hayo. Nimalize kwa kusema huu ni utata wa fumbo la Zaburi kama maombi ambao unadhihirishwa katika mwitikio wa watunga Zaburi kwa kuonekana kwa Mungu kuwa kimya wakati fulani, wakati wa shida na mateso. Na kwa maneno mengine, watunga Zaburi wanaitikia kule kuonekana kutokuwapo kwa Mungu na pia kuwepo kwa Mungu katika nyakati husika. Mjadala wetu utakaa hivyo.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, baada ya kumsikiliza Mchungaji Tuvako akifafanua Zaburi 137 kwa uzuri kabisa, tuje sasa katika uwepo wa uovu na mateso. Unaelezewaje katika somo la juma hili kulingana na muktadha wa kilio wa watunga Zaburi? Bila shaka nawe pia utatupeleka moja kwa moja katika kitabu cha Zaburi. Karibu Mchungaji Mika.
Asante, asante. Napenda aina ya lugha inayotumika hapo. Wimbo wa Bwana tutaimbaje?
Tutaimbaje?
Yeah. Na ningependa mimi niwapeleke Zaburi 79. Nitamani isome kiasi.
Ndio.
Zaburi 79 anasema, E Mungu, mataifa wameingia katika urithi wako.
Mm. Mm.
Wamelinajisi hekalu lako takatifu.
Naam.
Wamefanya Yerusalemu chungu chungu.
Mm.
Wameziacha maiti za watumishi wako ziwe chakula cha ndege wa angani. Alafu anasema, na miili ya watauwa wako iwe chakula cha wanyama wa nchi. Wamemwaga damu yao kama maji pande zote za Yerusalemu, wala hapakuwa na mzishi.
Mm.
Tumekuwa lawama kwa jirani zetu, mzaha na dhihaka kwao wanaotuzunguka.
Mm.
E Bwana, hata lini utaona hasira milele?
Ndio.
Mhm.
Wivu wako utawaka kama moto? Ukali wako uwamwagie mataifa wasiokujua na falme za hao wasioliitia jina lako. Kwa maana wamemla Yakobo na matuo yake wameyaharibu. Hii Zaburi inafanana kwa sehemu kubwa na Zaburi 74.
Mhm.
Labda nisome kidogo Zaburi 74.
Mm.
Amna nisome kuanzia aya ya 3. Anasema, upainulie miguu yako palipoharibika milele. Adui ameufanya kila ubaya katika patakatifu. Watesi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako. Wameweka bendera zao ziwe alama. Wanaonekana kama watu wainuao mashoka waikate miti ya msituni. Na sasa nakishi yake yote pia wameivunja vunja kwa mashoka na nyundo.
Ndio.
Zaburi 79 na 74 zina kilio cha aina moja.
Naam.
Zote zinaonekana kuzungumzia mshtuko mkubwa na maumivu makubwa yaliyowapata watu wa Mungu, bila shaka mwaka 606, wakati Babeli ilipokuja na kuvamia Yerusalemu.
Mm.
Na ilipovamia ikachukua mateka, lakini ikabomoa hekalu, ikalichoma moto.
Mhm.
Alafu hao unajua ni mataifa, kwa hiyo wamepakanyaga mahala patakatifu. Kwa tafsiri hiyo imekanyaga mahala patakatifu, ikamwaga damu.
Naam.
Nyingi, yani ikatiririka kama maji. Unaona lugha ya Asafu anayotumia anapoandika juu ya hii. Na sasa kimsingi wakashindwa sasa.
Ndio.
Taifa la Mungu linaonekana, maana mji umechomwa moto, waovu wameingia hapo, wa mataifa wamekanyaga mahala pale, watu wa Mungu wameuawa. Na sasa maswali, kwanza maumivu makali sana. Na moja ya swali linaloulizwa, mbona Mungu umeacha hii? Mbona umeacha tumeaibika? Lakini hoja ni kwamba kwa uelewa ulioenea kwa namna hii ya mashindano ni kwamba Mungu wao ndio ameshinda na wewe Mungu umeshindwa.
Mhm.
Na sasa huoni kama kwa kufanya hivi umefanya jina lako liaibike?
Mhm.
Na kwa hiyo inawaumiza zaidi. Yani ni kama wanaona jina la Mungu yani Mungu hata ukuu wake, jina lake, utakatifu wake, vyote vimeharibiwa, na mataifa watadhani hicho wanachoabudu kama miungu huenda kina nguvu kweli.
Mhm. Mm.
Lakini pia wanajiuliza swali, lakini sisi ni urithi wako
Mhm.
kupitia kwa Baba Ibrahimu.
Mm.
Uliahidi kwamba utatukomboa, mbona sasa umeacha?
Mhm.
Hii ndio inawaumiza sana, inawaumiza sana.
Mm.
Na lakini zaidi ya hivyo wanarudi na kusema tunaelewa kwamba dhambi zetu ndizo zilifanya tufike huko tulikofika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu hata hivyo kabla ya kwenda kule Mungu alikuwa anawaonya, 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 msifanye hivi, msifanye hivi.
Mm.
Kwa kuwa hawakusikia, hatimaye wakafika mahala ambapo sasa Mungu aliruhusu awapeleke kule.
Mm.
Usomaji mwingine huonyesha kwamba Mungu ndiye aliwapeleka kule, aliruhusu, alimtumia huyu kama fimbo.
Mm. Mm.
Lakini mwandishi wa Zaburi hizi mbili yeye anaandika akilitazama kutokea upande ule kama ni kama mhanga fulani hivi, kwamba inaumiza, inachafua jina lako, inalifedhehesha.
Mm. Mm.
Na alafu anasema ni sisi kweli, sisi tunakiri kwamba sisi ndio tuliohusika.
Mm.
Kwa hiyo wanasema, kwa hiyo sasa sisi tunaungama, mbona tumeungama? Usikawie sasa, utusamehe, utusafishe, tumeshaona uovu wetu.
Mhm.
Alafu usiache huyu aendelee kujitukuza, usiache aendelee kujiinua na jina lako liendelee kuaibika.
Mm. Mm.
Wakati nikisoma hii niligundua kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo dhambi ilipoingia imefanya dunia pawe mahala pabaya sana.
Mm.
Mara nyingi jibu letu ni kwamba Mungu alituumba kwa uhuru wa kuchagua,
Ndio.
ambayo ni kweli, lakini huenda haitoshi kufafanua.
Yeah.
Huenda Mungu anajua namna ya kuieleza kwa upana zaidi, lakini angalau hicho ndicho tunachokielewa.
Mm.
Na mtunga Zaburi yeye anatupatia picha ya kuonyesha kwamba kumbe inatupatia nafasi ya kuelewa kwamba dhambi ambayo sisi wenyewe kwa kuchagua vibaya tuliileta ina madhara kwetu, imeleta uovu, imeleta maumivu, imeleta uchungu, magonjwa, mafarakano, vyote imeleta, lakini zaidi imelichafua zaidi jina la Mungu.
Mm.
Mwongozo wetu unatukumbusha ukweli mkubwa hapa, ukurasa wa 58, mwenyekiti.
Ndio.
Kama ilivyo leo, kanuni hiyo hiyo ilikuwepo wakati huo.
Mhm. Mhm.
Dhambi zetu, kurudi nyuma kwetu, maovu yetu vinaweza kuleta sifa mbaya si juu yetu tu, bali mbaya zaidi kwa Mungu ambaye tunakiri jina lake.
Mm.
Matendo yetu mabaya yanaweza kuwa na athari ya kiroho na kwa ushuhudiaji wetu na utume vile vile.
Mm.
Ni watu wangapi ambao wamekatishwa tamaa na imani yetu kwa matendo ya wale wanaolikiri jina la Kristo.
Mm.
Kwa hiyo ukiitazama Zaburi hizi, kwanza zinaonyesha maumivu ambayo tunapitia,
Mm. Mhm.
Ndio.
waliyapitia kwa ajili ya Babeli. Lakini ukitoka kwenye yale maumivu, Zinaonyesha shauku yao ya kuona kwamba Mungu jina lake limechafuka na wanatamani lisafishwe.
Mhm. Mhm.
Lakini kando ya hivyo zinaonyesha kukiri kwao kwamba matokeo yale yalitokana na wao, lakini zinaonyesha kutambua rehema za Mungu kwamba kumbe anaweza kusamehe.
Mhm. Mhm. Mm.
Ndio.
Na unaona wanadai ahadi ya agano kwamba sisi ni urithi wako, ndio tumefanya makosa, sasa usituache, usikae muda mrefu. Mimi linitia moyo kwamba kumbe hata kama kile ambacho tunakipitia kimetokana na sisi kuingia kwenye kufanya maamuzi yaliyo kinyume na Mungu, tufanye haraka kutambua, kumlilia Mungu na kumwambia tuokoe, usituache, tusamehe, usikawie, alafu liokoe na jina lako.
Mhm. Mm. Mm.
Ndio.
Amina.
Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa, uwepo wa uovu na mateso. Mchungaji Tuvako, inakuwaje kwamba hata wasio na hatia kabisa wanaonekana kuteseka, hata wakati mwingine kuchungulia kaburi?
Mhm. Mm. Mm.
Mara nyingi tu inatokea hiyo. Sasa Zaburi zinatufundisha nini juma hili juu ya hali hizi? Wasio na hatia wanateseka. Karibu Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru sana mwenyekiti, nikiangalia hii hoja uliyoiweka hapo na nakumbuka jinsi ambavyo mchungaji Mika amezungumzia uwepo wa changamoto za uovu, mateso na dunia iliyoharibika hivi.
Ndio.
Ukifikiria hilo, hao wenye wasio na hatia pia wamo katika dunia hii. Hawaishi mbinguni, wanaishi kwenye sayari hii hii ambayo imeathiriwa na mwovu. Lakini niangalie nawe Zaburi chache kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Moja ni Zaburi ya 41 aya ya kwanza hadi ya 4, nayo inasema kilio hicho kwa namna hizi. Zaburi ya 41 fungu la kwanza, nitakomea la 4 katika hiyo. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia. Nami nalisema, Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Hoja ya Zaburi ya 41 inaanza kwa kueleza baraka inayokuja pale mnyonge anapokumbukwa, na halafu inaeleza pia jinsi ambavyo Bwana anamuokoa mnyonge. Hivyo inaanza kwa kuelekeza macho ya mtunga Zaburi kwa Bwana, kwamba tumaini la pekee kwa yeyote katika taabu yoyote, mateso, dhiki ni Bwana. Na hivyo anaendelea anasema jinsi anavyolinda na kumhifadhi mtu ambaye anamkimbilia.
Ndio.
Lakini ninachoguswa nacho sana katika Zaburi ya 41 ni jinsi anavyofika hatua na kusema, pamoja na haya yote, ninapohitaji Bwana anifadhili, ninaomba anisamehe, yani aniponye roho yangu, maana nimetenda dhambi. Anatambua kutokuwa mkamilifu kwake. Lakini Zaburi ile ya 88, ingawa sitasoma sasa kila aya, inasema jinsi ambavyo nafsi ya huyu mcha Mungu, huyu anayemtumainia Mungu, ambaye unaweza kusema kulingana na swali lako mwenyekiti, asiye na hatia katika mtazamo wa kidunia, huyu anasema nafsi yake imo taabuni katika Zaburi ya 88, na anasema jinsi ambavyo yupo katika dhiki moyoni mwake.
Ndio. Ndio.
Zaburi ile ya 102 inasema aya ya 3 na kuendelea kwamba siku zangu zinapita kama moshi. Anasema mifupa inatetemeka kama kinga. Hiyo hiyo Zaburi ya 102 anaendelea akisema ninanyauka kama majani. Anasema nguvu zangu zinakuwa zimefupishwa. Anaonesha jinsi ambavyo katikati ya siku zake ni dhiki.
Ndio.
Anaona dhiki na anakubali ukweli kwamba anamhitaji Bwana awe mwokozi wake. Sasa kwa nini nazisema hizi Zaburi katika kujibu swali lako mwenyekiti?
Naam.
Zaburi hizi kwa namna ambavyo mwandishi wa mwongozo alituongoza kuziona, zimechaguliwa tu kuonesha jinsi ambavyo hata wanaomtumainia Bwana wanapitia changamoto ngumu katika dunia hii Ya mateso. Uhalisia wa kuteseka haubagui katika madhara ya dhambi katika sayari ya dunia hii. Na hivyo kwa namna hiyo, hilo ni la kwanza. Lakini la pili ambalo naomba nilisemee hapo mwenyekiti ni kwamba licha ya kutambua kwamba huyu mtunga zaburi au watunga zaburi wanamtumainia Bwana, wanatambua jinsi ambavyo bila haki ya Kristo wao ni wenye dhambi. Lakini hilo ni la pili. La tatu ambalo naliona pale mwenyekiti, ambalo hilo tumeliona kwenye Zaburi ya 41 fungu la 4.
Ndio.
Lakini la tatu ambalo naliona hapa ni kwamba licha ya kuwa wanaona kabisa au mtunga zaburi huyu anaona kuwa kifo kipo karibu, yupo kwenye dhiki, anakaribia kuingia shimoni kama ile Zaburi ya 88 inavyosema. Licha ya kutambua haya yote, licha ya vilio hivi vyote ambavyo vinaonyesha dhahiri jinsi ambavyo anapitia kwenye taabu, hivi vilio vinathibitisha imani ya mtunga zaburi kwa Mungu, ya kwamba pamoja na yote, anakumbusha yule mtoto aliyekuwa akichapwa na mama yake, nilimwona mahali, na badala ya kumkimbia mama
Ndio, ndio.
Namshikilia.
analia na uchungu wote wa kuchapwa, lakini amemng'ang'ania kwenye mguu.
Ndio.
Yaani kwamba, hata kama umenipiga au niko kwenye dhiki, lakini tumaini langu ni wewe. Na hivyo naiona hiyo taswira tena katika Zaburi ile ile ya 88 aya ya 10 hadi ya 12. Nimalizie kwa kusema hili ya kwamba katika ukurasa wa 59 wa mwongozo wetu huu wa kujifunza Biblia, ibara ya mwisho pale anasema, kwa ufupi, kuruhusu kwa Mungu mateso na ukombozi wake ni udhihirisho wa mamlaka yake kuu. Kujua kwamba Mungu anatawala kunaleta tumaini. Tunaposoma hiyo Zaburi ya 88 kwa kuzingatia mateso ya Kristo, tunastaajabishwa na kina cha upendo wake, ambapo alikuwa tayari kupitia kifo kwa ajili ya wanadamu. Tulipokuwa tunajadili sehemu hii juma hili mahali fulani, tukagundua kwamba hata unapoteseka usilie sana ukaondoa macho yako kwa Kristo. Kwa nini? Hata unapokuwa umefiwa au umekata tamaa, umeugua, umeteseka sana, Kristo aliteseka kuliko wewe, na hivyo aliteseka ili wewe ufarijike kwake. Hivyo Kristo akiangaliwa katika mateso ni faraja hata pale tunapopitia dhiki kubwa. Nashukuru
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Mchungaji Mika, kulingana na tunavyojifunza kwenye kitabu cha Zaburi, kwa nini Mungu haonekani kukomesha mateso ya watu wake mara moja? Kwa nini? Karibu Mchungaji Mika.
Yeah, somo hili linaenda mpaka kwenye vilindi vya ndani zaidi.
sana.
Yeah, inafanya ufikirie. Hata mimi nilikuwa najiuliza swali juu ya wakati unapokuwa na shida kubwa ambayo huenda hata hujui kwa nini, alafu unaomba, unaomba, na kadri unavyoomba hakuna kinachoonekana kama jibu. Yaani ni kwamba Mungu anaonekana hajibu au kwamba hayupo, lakini unaomba. Nimeshangaa sana. Hebu ngoja tuende Zaburi 69 uone kidogo tu. Nimeshangaa hata lugha inayotumika, baadaye nitakuonyesha kwenye mwongozo wetu. Nisome kidogo 69 labda kuanzia aya ya 5 mpaka ya 13 pale. Anasema, E Mungu, unajua upumbavu wangu, wala hukufichwa dhambi yangu. Wanaokungoja wewe wasiaibishwe kwa ajili yangu. Bwana Mungu wa majeshi, wanaokutafuta wewe wasifedheheshwe kwa ajili yangu. E Mungu wa Israeli, maana kwa ajili yako nimestahimili laumu, fedheha imenifunika uso wangu. Anasema nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu na msikwao kwa wana wa mama yangu. Maana wivu wa nyumba yako umenila, na laumu zao wanaokulaumu zimenipata. Nilipolia na kuiadhibu roho yangu kwa kufunga, ikawa laumu juu yangu. Nilipofanya gunia kuwa nguo zangu, nikawa mithali kwao. Fungu la 12, waketio langoni hunisema, na nyimbo za walevi hunidhihaki. Nami maombi yangu na kuomba wewe Bwana, wakati ukupendezao. E Mungu, kwa wingi wa fadhili zako nijibu, katika kweli ya wokovu wako.
Mm.
Wakati nikiangalia mwongozo mwenyekiti, ukurasa wa 60, niliona zaburi zingine zilivyoenda kwa kina zaidi,
Naam.
Mm.
na nimependa maneno yaliyotumika kwa huyu mtu anayetaabika kwa kiwango cha juu sana. Katika Zaburi kwa mfano, katika Zaburi 42 anasema kutokuwepo kwa Mungu kunaonekana kama kiu kali katika nchi kame.
Mm.
Yaani kama mtu ana kiu katika nchi ambayo ni kame.
Mm. Mhm.
Sasa ukisema nchi kame unaharibu zaidi, kwa sababu sasa ana kiu alafu tena hata maji hakuna. Hiyo ndio mbaya zaidi.
Mm.
Lakini katika Zaburi 102 anasema ana maumivu makali ya kufa.
Mm.
Ndio.
Alafu anasema anahisi kutengwa na Mungu na anajilinganisha na ndege wapweke, ambaye ametumia nimekuwa kama mwari nyuni wa jangwani na kufanana na bundi wa mahemani, na kesha tena nimekuwa kama shomoro aliye peke yake juu ya nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Yaani si kwamba tu anaumia, lakini sasa ni kama ulimwengu, anajiona kama yuko katika ulimwengu wake, ametengwa mwenyewe na maumivu aliyo nayo. Alafu anasema kwamba ndege aliye peke yake juu ya nyumba, yuko nje ya kiota chake, mahali pake pa kupumzika.
Mhm.
Alafu anasema anamlilia Mungu kutoka vilindini.
Mhm.
Yaani kama anayezama na labda amezama kwenye tope na maji yanakaribia huku, analia.
Mm.
Ni lugha rahisi ya kusema anaona tu ni kama ni kifo ndicho kinachomwandama au ndicho kinachomkabili.
Ndio. Mm.
Zinaonyesha hali ya kulemewa, hali ambayo hana njia ya kujiokoa isipokuwa tu kwa kumtumaini Mungu.
Mm. Mm.
Ndio. Asante sana Mchungaji Mika. Shika kwanza hapo, alafu tutaendelea. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutaweza kuendelea na somo letu. Tunasema kwamba kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni, ikiwa ni somo la tano. Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena katika kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Kabla ya kwenda mapumziko, Mchungaji Mika alikuwa akieleza hapa ya kwamba kwa nini Mungu haonekani kukomesha mateso ya watu wake mara moja. Sasa endelea, umenikumbusha kuna waimbaji mfano kwa na kiwimbo chao wanasema, "E Bwana, kwa nini wasimama mbali nami? Kwa nini kujificha?" Kama uliusikia wakati wa shida. Da, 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 da. Basi endelea hapo Mchungaji Mika.
Kumbe nawe mwimbaji mwenyekiti.
Asante, asante mwenyekiti. Kabla hatujaenda mapumziko, nilikuwa nimesema mtunzi huyu wa Zaburi anaonyesha kuwa katika hali ambayo kwa kweli ni ya kukata tamaa sana, kama Kiswahili hicho kitakuwa sawa.
Mhm.
Angalau anaona yeye shida yake sasa sio yale maumivu.
Mhm.
Kinachomtesa sasa ni kwamba Mungu anaonekana kunyamaza.
Ndio. Mhm.
Lakini shida nyingine tena si kwamba tu anaonekana kunyamaza, anaonekana kama hayupo.
Haipo.
Mm.
Na kwa hiyo analia. Alafu anapopima shida aliyo nayo, anaridhika kwamba hakuna mwingine wa kuitatua, ni Mungu tu.
Mm.
Mm.
Si kama umekuwa kwenye hali kama hiyo.
Mm.
Katika dunia hii ya dhambi, ndio hiyo kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni.
Katika nchi ya ugeni.
Ya ugeni. Mm.
Sasa anaona pia ametengwa kabisa, yuko mwenyewe.
Mm.
Alafu anaona anazama, ni kifo kinamwandama.
Ndio.
Mhm.
Mm.
Lakini anashawishika, utatuzi pekee ni Mungu.
Amina.
Mm. Mm.
Unajua tunapata shida nyingi sana hapa duniani.
Mhm.
Mimi sijui mtazamaji mpendwa anapitia uzoefu gani, lakini kuna wakati huenda unaweza ukaanza kukimbia kimbia, sijui niende kwa mganga, sijui niende kwa nani, sijui niende kwa wapi, lakini unaenda inakuchanganya zaidi, inaonyesha, inaongeza shida zaidi.
Ndio.
Katika somo letu au katika Zaburi 69, mtunga Zaburi ameazimia kwamba hata nyamaza.
Ndio, ndio.
Yeye amesema hata nyamaza na kwa hiyo ataendelea kuomba. Ni kama anamwambia Mungu hivi, najua upo, hata kama usemi, lakini ujue mimi wala sikuachi na kung'ang'ania wewe huyo huyo.
Ndio.
Kwa hiyo anaendelea kumlilia Mungu. Lakini wakati ule anapomlilia Mungu bila kukoma, kumlilia Mungu ni tumaini kwamba kwanza anajua Mungu yupo, alafu Mungu ana upendo, alafu Mungu ni mwenye neema, alafu Mungu atajibu tu. Lakini kitu kingine ni kwamba anaamua kwamba katika muda huu atatumia fursa hiyo kujichunguza. Kama anayesema Mungu nisaidie kujichunguza, uone kama kuna mahala nilipopungua.
Ndio, ndio.
Huu ni muda wangu wa kulia na kutafuta kuweka mambo yangu sawa. Kwa hiyo anaamua kwamba atatumia muda huo kujichunguza, lakini pia kumtafuta Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo katika Zaburi hii inachonitia moyo mwenyekiti ni kwamba haidhuru Mungu aonekane Mungu aonekane kunyamaza au aonekane kama hayupo, lakini bado tutaendelea kudumisha imani yetu na ujasiri wetu kwa sababu hata nyamaza milele.
Ndio, ndio.
Kwa nitaka kumtia moyo mtazamaji mpendwa, ikiwa unapitia uzoefu mgumu sana, wala usihangaike kwenda kwingine, utateseka bure. Wewe tulia kwa Mungu, mlilie tu, chunguza, mwambie Mungu nichunguze, nisaidie, lakini tulia, atakuja.
Ndio.
Unajua ni kama namkumbuka Ayubu, eh? Namuona Ayubu kama alipita kwenye mazingira kama haya.
Naam.
Ndio.
Maana mpaka anamwambia, mbona kama nikija huku unakimbia? Mbona unanikimbia? Lakini maneno yake mle ndani alikuwa anasema, najua mkombozi wangu yu hai na siku moja nitamuona. Kwa imani yake ilikuwa kule.
Amina.
Usihangaike, usikimbie kimbie, tulia, mwambie Mungu nitakuwa hapa, hata nyamaza milele atakuja. Watunga Zaburi wametupa kielelezo hicho.
Asante. Zaburi bado inaendelea kutupatia kielelezo, Mchungaji Tuvako. Je, inakuwaje pale inapoonekana kana kwamba ahadi za Mungu ambazo tunazisoma sasa kwenye kitabu cha Zaburi haonekani kukomesha mateso ya watu wake? Anasema kwamba ahadi za Mungu zimeshindwa. Tuishije katika hali kama hiyo kulingana na Zaburi? Mchungaji Tuvako.
Naam, nakushukuru mwenyekiti. Yaani pale inapoonekana kana kwamba ahadi za Mungu zimeshindwa.
Zimeshindwa.
Ni jambo gumu. Lakini niunge pale katika kujibu swali lako mwenyekiti, katika kile ambacho mchungaji Mika amezungumzia juu ya hoja inayoweza kuwepo ya kuweweseka, Mungu yuko wapi wakati wa uhitaji. Nimekumbuka maelezo ya hawa maafisa wanaoshughulika na uokoaji katika uzima moto na uokoaji wa watu katika majanga hata ya mafuriko.
Mafuriko ya
Mmoja alitueleza mahali akasema hata wao wanapofika hatua ya kumwokoa mtu katika maji mengi wanakuwa na tahadhari, kwa sababu lazima wapime, vinginevyo wao pia wanaingia kwenye shida ambayo matokeo yake ni kwamba hawatafaulu kuokoa.
shida.
Kwa maana hiyo, kumbe katika mazingira ya kawaida katika jumuiya za kibinadamu, kuna wakati hata wale ambao wangeweza kuokoa kwenye uzoefu halisi wanaweza wasiokoe licha ya kuwa na nia ya kuokoa. Na hivyo huyu mtunga Zaburi anapoimba au anapotoa dua zinazoonyesha jinsi ambavyo ni hali ya kukata tamaa, ni halisi kwamba yapo ya mazingira ya namna hiyo katika maisha, katika uzoefu binafsi na katika mateso ambayo wanadamu hupitia. Sasa swali lako mwenyekiti juu ya ahadi zinapokuwa zinakuwa kana kwamba
Zimeshindwa.
hazitimizwi, ni kama zipo lakini hazionekani kutekelezwa.
Hazitimizwi.
Swala hili naliona kwenye Zaburi ya 77 kama ambavyo linatajwa kwa lugha hii. Sitasoma kila aya, lakini Ninampendekezea pia mpenzi mtazamaji na msikilizaji ya kwamba akisoma Zaburi ya 77 yote itakuwa ni baraka pia kwake sana.
Ndio.
Anaposema maneno yafuatayo, anasema: nimpazie Mungu sauti yangu, naam nimpazie Mungu naye atanisikia. Siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyoshwa usiku haukulegea. Nafsi yangu ilikataa kufarijika. Nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika. Nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia. Badala ya kufurahi kwamba Mungu ni tumaini lake, anasema hapa roho yake inazimia.
Nazimia.
Sio lugha inayoonyesha matumaini hata kwa ahadi ambazo anajua Mungu amezitoa kwa ajili yake.
Mafadhaiko tena.
Lakini angalia aya ya 4, ulizishika kope za macho yangu zisifumbike, naliona mashaka nisiweze kunena. Nalifikiri habari za siku za kale, miaka ya zamani zilizopita. Nakumbuka wimbo wangu usiku, nawaza moyoni mwangu, roho yangu ikatafuta. Aya 7, je, Bwana atatupa milele na milele?
Ndio.
Hatatenda fadhili tena kabisa? Rehema zake zimekoma hata milele? Ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote? Mungu amesahau fadhili zake? Amezuia kwa hasira rehema zake? Aya ya 10 anasema, nikasema ndio udhaifu wangu huo. Upi? Lakini nitaikumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu. Nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam nitayakumbuka maajabu yako ya kale. Anaonyesha baada ya hapa azimio la kutafakari makuu ya Bwana aliyokutana nayo kabla. Na hivyo mwenyekiti, napendekeza mambo yafuatayo kama msaada kwetu kulingana na swala hili la ahadi ambazo wakati mwingine tunazijua kabisa Mungu alizotupatia, lakini tunaona kana kwamba zimekosa nguvu au hazitimizwi. Bwana anaweza kutuachia kupitia hili. Mwongozo wetu unapendekeza neno la Kiebrania tena leo. Neno linatamkwa hama, ambalo linamaanisha kufadhaika, fadhaa. Na hivyo katika kufadhaika huko ambako anakusema katika aya ya 3 ya hii Zaburi ya 77, anaona kana kwamba ahadi za Bwana hazitimizwi. Fadhaa ile inampelekea, tumeona mpaka kwenye aya ya 4, anakosa usingizi. Yeye anatumia lugha picha, anasema kope zinashikwa zisifumbe ili akae macho. Halafu huyu huyu anasema nilipojaribu kumkumbuka Bwana roho yangu inazimia.
Nikafadhaika.
Sasa akimbilie wapi? Lakini kitu ambacho ninaguswa nacho mwenyekiti ni namna anavyogeuka hapa mbele na kusema nikakumbuka. Anasema haya yote kumbe ndio kwa tabu yangu. Sasa nikakumbuka mkono wa kuume wake aliye juu.
Ndio, ndio.
Na hapa ndipo kama mgeuko kwamba maisha bado yapo. Mungu yupo, Mungu ni wa kweli, ni hakika, ni thabiti, ni shahidi mwaminifu. Inanifundisha nini? Inanifundisha kwamba kumbe wakati Bwana wakati mwingine ananiacha, anakuwa kana kwamba hayupo, anakuwa kana kwamba yuko kimya. Lakini ili katika wakati ule wa ukimya nikumbuke matendo yake, nimtafakari ukuu wake. Mchangiaji mmoja katika hoja hii niliangalia mahali fulani, anasema ni namna yake Bwana kunipa fursa ya kukua kiroho. Unapotaka kukuza ujuzi, unafanya marejeo, unarudi kule ulipoanza misingi iliyokujenga mpaka hapo, ili ukuta unapojengwa baada ya ule msingi, unajengwa katika ule msingi uliokuwepo. Msingi hasa ni nini? Bwana anajali, Bwana anaokoa, na hivyo huo msingi unaendelea.
Ndio, ndio.
Nimalizie kwa kusema hivi ya kwamba licha ya kukosa usingizi, nataja tu mambo kwa uharaka tu. Unajua Biblia inataja mazingira tofauti ambapo watu walikosa usingizi na ikawa manufaa kwao. Katika Mwanzo sura ya 41, mfalme Farao alikosa usingizi, Yusufu akaitwa. Usingizi ulipokosekana kwa sababu ndoto, ilibidi mtu wa Mungu aitwaye Yusufu atolewe jela, aje atoe ufafanuzi wa ndoto, na halafu baraka ije kwa ajili ya nyumba ya Yakobo. Lakini pia katika Esta sura ya 6 tunamuona mfalme Ahasuero. Kwa sababu ya kukosa kwake usingizi, Mordekai akabarikiwa.
Tunaona tena katika kitabu cha Daniel sura ya 2, wakati mfalme Nebukadneza alipokosa usingizi, Daniel anapata nafasi, anaeleza juu ya ukuu wa Mungu na sanamu lile linaonekana lenye kufafanua zile falme ambazo zilikuwa zinakuja mbele. Wakati mwingine ukikosa usingizi, huenda Mungu amekusudia upate baraka ya wazo fulani jipya.
Mm-hmm.
Ni neema ya Mungu inaweza kuwa hivyo. Lakini mtunga Zaburi anahimiza kumngoja Bwana kwa imani, hata pale ahadi zinaonekana hazitimii. Kungoja kwa namna gani? Kumbuka matendo yake makuu, akijua kwamba yeye ni Mungu yule yule aliyefanya miujiza katika siku za nyuma za Israeli. Hivyo mtunga Zaburi pia anatambua kwamba hatua zako, yani hatua za mwenye kumcha Mungu, wakati mwingine zinaweza kuyumba, lakini zake Mungu zinaweza zisijulikane. Hatua zako Mungu zinaweza zisijulikane, lakini anatambua kwamba licha ya hivyo, mwongozo wa Mungu hata katika hali ambazo kuwepo kwake hakuonekani wazi kwa macho ya kibinadamu, Mungu bado yupo na anaonekana kufichwa wakati ule, lakini sifa zake zinadumu na njia yake hata katika siri ni kuu. Njia ya Bwana ni kuu na anawaza makuu kwa ajili ya watu wake.
Amina.
Mimi nashukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, muonekano wa waovu kufanikiwa unaonekana kutoa fundisho gani kwa mtunga Zaburi? Lakini si kwa mtunga Zaburi, lakini naendelee kwamba na kwetu leo ni fundisho gani ambalo tunajifunza? Karibu Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti. Moja ya maswali ambayo yamejitokeza kwenye mwongozo wetu wa juma hili ni hili la waovu kufanikiwa
Na watu wanajiuliza sana. Kwa nini?
na wenye haki kutotokeza na mtunga kutotoboa.
Kwa lugha ya Kiswahili cha kisasa, kutotoboa.
Okay. Ni Zaburi 73 na Zaburi 37 ndio zinazungumza, lakini ningependa nisome 73 kwanza, aya ile ya 3. Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki. Yaani mtu ni mwovu na anafanya uovu, lakini anaendelea kustawi.
Tena ananawiri.
Yaani afya ni nzuri, uchumi ni mzuri, mahusiano ni mazuri, kama ni umaarufu, kama ni kila kitu kinamwendea. Alafu hapa kuna mwenye haki yaani ndo haendi, kila upande kumenasa. Mtu mmoja akasema labda ni wazi, kwa sababu kama uovu unatawala, maana yake hata kwenye kuamua haki waovu wameziba. Yaani milango yote ile ambayo kungefanyika kitu ambacho kingemfanya mwenye haki aweze kutokeza imefungwa. Au huku kustawi kwa waovu kunaleta shida tatu. Moja ni hiyo kwamba kwanza ni waovu, kwa hiyo wanaendelea kufanya uovu. Lakini cha pili ni kwamba hawaonekani kumtambua Mungu. Na sisi tunajua wanaonekana hata kumdharau kabisa.
Kabisa.
Na sisi tunajua kwamba kumcha Bwana ndio chanzo cha mafanikio. Lakini kuna mtu muovu na tena hata wanakejeli kabisa, wanaweza hata akasema Mungu amenisaidia, nimeenda, nimeiba, nimerudi.
Kwamba ujisaidie mwenyewe.
Yani unaenda anakuambia wewe acha huo ujinga, utakufa kijinga. Tafuta kwanza maisha. Na unatoka unajiuliza, kweli labda nitafute kwanza, nikipata afu nitamwangalia Mungu atakuwa wapi.
Kweli. Tafuta maisha ni kupiga hela kwanza na
Na iko hivyo na hili linamsumbua sana mtunga Zaburi. Jambo jingine ni kwamba wanatumia uovu wao kukandamiza wenye haki.
Yeah.
Kwa hiyo nimeona mambo matatu yanajitokeza kwa nguvu sana. Kwanza, wanaendeleza uovu.
Ndio.
Pili, wanamdharau Mungu na kumtukana Mungu, na inaonekana jina la Mungu linatukanwa na inaonekana Mungu amenyamaza. Tatu, wanatumia nafasi yao ya uovu kukandamiza wenye haki na wanakandamiza kabisa. Na kwa hiyo mtunga Zaburi katika Zaburi 73 na 37 anakuwa kama anayelia kwamba hapana Mungu, haiwezekani. Asafu anaandika anasema haiwezekani, na anasema ukisoma fungu la pili katika Zaburi 73 ile, Anasema nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza.
Ndio. Yeah.
Yaani alipoangalia akasema, au na mimi
Ndio.
Nijaribu tu.
au na mimi isije kawa tu mimi ni.
Niende tu hivyo hivyo. Mm.
Lakini kilichomuokoa kiko kwenye fungu la 17 la sura ile ile, anasema hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu nikautafakari mwisho wao.
Ndio. Mm. Mwisho wao.
Ndio.
Mm.
Kumbe usalama wetu ni kurudi katika patakatifu pa Mungu, kumwendea Mungu.
Mhm.
Atatuonyesha kwamba kuna yaliyo ya muda na kuna ambayo kwa kweli ni ya milele.
Mm.
Ndio.
Mhm.
Hawa wanaonekana kama wanastawi, lakini baada ya muda si mrefu ustawi wao utakuwa ni wa bure.
Mm. Mm.
Nimependa Zaburi 37 na nimetaka niazime maelezo ya mwongozo wetu kwa ajili ya kuchukua mambo 10 ambayo katika Zaburi 37 yanapendekezwa kama utatuzi wa hali hii ya waovu kufanikiwa, na nadhani yanatuhusu sana, maana hata leo ndivyo ilivyo.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Uovu umetapakaa na wale wanaofanya uovu huenda ndio wanaonekana kufanikiwa zaidi.
Mm.
Katika Zaburi 37 anasema jambo la kwanza, umtumaini Bwana.
Mm. Ndio.
Jambo la pili, ukatende mema.
Naam.
Hiyo ni 37 fungu la 3. Ukae katika nchi upendezwe na uaminifu.
Ndio.
Mtumaini Bwana, tenda mema.
Amina.
Mm.
Hilo ni jambo la kwanza na la pili. Jambo la tatu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, atakupa haja za moyo wako.
Mm. Mm.
Wewe mtumaini, tenda mema, Bwana atakupa haja za moyo wako.
Mm.
Anaweza asikufanye tajiri kama wao, lakini atakupa. Jambo la nne, umkabidhi Bwana njia zako.
Ndio.
Zaburi 37 inaeleza hivyo.
Mm.
Alafu jambo la tano, ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri.
Mm.
Hii of course amerudia mkazo kwamba umtumaini Bwana.
Mm.
Jambo la sita, ukae kimya mbele za Bwana.
Mhm.
Ukae kimya mbele za Bwana. Yaani bila shaka usilalamike.
Mm.
Wala usidhani. Unajua Ayubu alipokuwa anahisi Bwana amekuwa hajali sana, Bwana alipomwambia, Bwana unaelewa sana, simama pale kidogo tuongee.
Mm.
Labda kama wanaume kidogo. Yaani haki zingine zote za jinsi zimelindwa. Maana katika ulimwengu wa leo ukisema hivyo mwingine tena anaifikiria tofauti. Lakini basi ni maneno yaliyotumika kwamba jifunge sasa kama mwanaume pale tuone, tuongee.
Mm. Mm. Mm.
Kama hizo maswali mawili Ayubu alishia tu kusema unirehemu, unirehemu, unirehemu. Kaa kimya. Yaani wewe tulia katika Bwana, kaa kimya, usinungunike, maana Bwana anatawala. Jambo la saba, umngojee Bwana kwa saburi.
Amen.
Mm.
Usikate tamaa, usikaribie kuteleza kama Asafu alivyosema. Jambo la nane, usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyie hila.
Ndio.
Mm.
Usimchukie.
Mm.
Usianze kuwa ukimwona unasema unaona haya ndio yale maovu.
Mm.
Hapana. Wewe kaa kimya, mche Bwana, kuwa mtu mwema.
Mm.
Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike.
Mm.
Mwisho wake ni kutenda mabaya kama ukijiruhusu kukasirika.
Mm.
Hizi ni hatua ambazo katika Zaburi 37 zimeelezwa, lakini kuna ahadi anasema, maana watenda mabaya wataharibiwa mbali, bali wamngojeao Bwana ndio watakaorithi nchi.
Mm. Mm. Mm.
Amina. Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, turejee tena kwenye kile kitabu cha Zaburi 137 na twende katika fungu la 4 pale, kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni, na kumetufundisha nini katika mazingira tunayoyapitia leo?
Mm. Mm. Mhm. Ndio.
Karibu Mchungaji Tuvako.
Kuna tufundisha nini, sio?
Nini ambacho kunatufundisha?
Okay, mwenyekiti, nakushukuru sana kwa swali zuri. Ninapoiangalia hii Zaburi sasa 137, baada ya kuona mambo kadhaa ambayo yanasimama wazi katika maisha halisia ya watu wa Mungu, hususan watu wa Mungu. Ni jinsi ambavyo hitaji la Mungu kwetu ni kama nilivyofundishwa na mwalimu mmoja aliyekuwa anasema kila mara, nadhani akichukua nukuu ile ambayo tunaiona katika ukurasa wa 68 wa mwongozo wetu juma hili, jinsi ambavyo hatuna haja ya kuogopa kwa wakati ujao isipokuwa tukisahau jinsi ambavyo Bwana ametuongoza na mafundisho yake katika historia yetu na ya wakati uliopita.
Ndio.
Alikuwa anapenda kusema Kila mara unapopitia changamoto katika maisha, wakati unapojisikia kwamba, na kwa lugha hii ya Zaburi 137, huwezi kuimba wimbo wa Bwana katika mazingira hayo magumu, kumbuka wakati fulani, Bwana Tanda, katika maisha yako ambapo Mungu alitenda kituko kukuokoa wewe.
Magumu. Ndio.
Huo wakati upo, ukumbuke tu, kwa sababu kila mmoja anatumia neno hii, ana milestone, ana mahali fulani ambapo kigezo fulani kinasimama. Utasahau mengi, lakini hicho hutasahau.
Utasahau.
Ulipomuita akajibu, na alijibu kwa namna ambayo wala hukutegemea. Tena alikufurahisha mpaka ukawa kama vile huamini amini hivi kwamba kimekuwa hivyo. Utaimbaje wimbo wa Bwana kama Zaburi ya 137 isemavyo? Ni kwa kukumbuka matendo makuu ya Mungu katika maisha yako, hata pale inapoonekana kana kwamba Bwana yupo kimya.
Amina.
Anataka tu ukuze imani yako kwake.
Ndio. Asante sana Mchungaji Tuvako. Kumbuka mambo makubwa ambayo Bwana amekufanyia. Mchungaji Mika, unapotufungia somo letu sasa, kwa ufupi tumepata nini katika somo la tano la juma hili kulingana na kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Karibu Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti, nimefurahi, nadhani sehemu ya jibu pastor ameitoa. Tusikate tamaa, lakini nitaka ni muombe mtazamaji aangalie kwenye mwongozo wetu ukurasa wa 69.
Ndio.
Ile ibara ya mwisho, sehemu iliyoandikwa matumizi maishani. Nimependa maneno yake. Mtunga Zaburi anatualika kumtumaini Mungu katikati ya mateso na majaribu.
Yes.
Tumtumaini. Mengine sio ya kawaida, ni magumu ambayo unaona kama maisha yamepoteza maana.
Yeah.
Kusema kweli, unafika mahala unaanza kupima kati ya kipi bora, kufa au kuishi. Na huenda unaanza kutamani kufa. Unatamani Mungu angeruhusu tu sasa maisha yakome, kwa sababu ndio ile ambayo tumesoma kwamba yamefika shingoni.
Shingoni.
Na ukweli ni kwamba bila shaka huwezi kupata majibu ya wazi kwa maswali yote ambayo yanatutatanisha. Kuna maswali sasa hiki kibinadamu, mbona hapa Mungu angefanya hivi, lakini unaona ameruhusu hivi. Alafu kama tulivyosoma, kinachoumiza anaonekana kama amenyamaza kabisa. Alafu tena si kunyamaza au kana kwamba hayupo. Hayupo. Katika mazingira hayo ndiyo ambayo tunatiwa moyo. Wakati si kwamba tu hayupo, unaanza kuhisi kwamba bila shaka hata ahadi zake zimeshindwa.
Kazi.
Hapa sasa nafikiri nikubali tu matokeo yaende. Katika ukurasa ule niliyosema, anasema lakini lazima tukumbuke masharti mema ya watunga Zaburi, kumtumaini Mungu bila kujali hali.
Hali.
Kumbuka maajabu yake maishani mwako. Alafu anasema jifunze kwa undani zaidi neno la Mungu.
Ndio.
Alafu anasema shikilia ahadi za Mungu na mshikilie sana Bwana. Anasema na wokovu wa wenye haki una Bwana, yeye ni ngome yao wakati wa taabu, naye Bwana huwasaidia na kuwaopoa, huwaopoa na wasio haki na kuwaokoa, kwa kuwa wamemtumaini yeye. Moja ya vitu vilivyonitia moyo sana ni kwamba hata Yesu kuna wakati alisoma moja ya Zaburi ambazo zilitajwa juma hili, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Zaburi ya 22.
Na hiyo inatutia moyo sote.
Ndio.
Tusikate tamaa, tuendelee kumtumaini.
Amen.
Asante sana Mchungaji Mika na asante sana Mchungaji Tuvako katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo ikiwa ni somo la tano juma hili, kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, asante sana kwa kutenga muda wako kuwa nasi tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mungu aweze kukubariki sana. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda. Nishukuru wote ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki kwenda hewani. Nishukuru pia timu nzima ya Hope Media ECT. Mungu aweze kuwabariki sana. Niombe Mchungaji Tuvako uweze kutufungia kipindi chetu hiki kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, muumba wetu, wewe ambaye ni mwokozi wetu, wewe uliye mpaji na mruzuku wetu wa kila kilicho chema, tunakushukuru sana kwa somo la leo. Tunashukuru kwa namna ambavyo kupitia katika zaburi hizi umemkumbusha mpenzi mtazamaji na msikilizaji na kila mmoja wetu kwamba wewe hata katika kipindi cha giza kiasi gani cha maisha yetu unajali. Wewe unatupenda. Upendo wako ulio mkubwa kiasi kisichoelezeka upo tayari kutufikia popote tulipo. Tusaidie kukumbuka matendo yako makuu kwetu, na kwa namna hiyo wimbo ambao wakati mwingine hauimbiki wakati wa giza, tukauimbe kwa imani hata katika mazingira mageni, na kwa neema yako ukamfariji kila anayeguswa na changamoto fulani katika maisha yake sasa. Anaposikia neno hili akapate nguvu katika wewe Bwana. Asante kwa kutusikia, asante kwa kutujibu, katika jina la Bwana wetu Yesu. Amen.
Amen.